Uniambie tatizo kwako lilikuwa lina miaka mingapi?
20.
20.
Toka 2002.
Halo. Nzuri bwana, na kazi kidogo samahani, kwa dakika 20 hivi nitakuwa niko. Kwa wataalamu wengine ulipita kwa wataalamu aina ngapi na kitu gani kilikuwa kinapatikana
Kwenye mwili wangu?
Kutafuta ufumbuzi wa mwili wako?
Ah, kutafuta ufumbuzi.
Mm.
Nah.
Umechoka.
Nimetumia dawa nyingi nyingi tu.
Mm.
Nimetumia nyingi nyingi tu, lakini ndo zilikuwa hazitoi matokeo.
Yes, matokeo. Mlikuwa mnatizama nini?
Wengine hawana cha kutazama wala nini. Mradi unakwenda una shida yako, anakupa dawa, basi biashara imeisha. Yeye kishachukua hela yake, hana shida na tena.
Mm.
Mm.
Okay.
Mm. Walio wengi wanakuwa hawako strict katika kufuatilia. Mradi anasema anajua dawa, basi anakupa dawa, mnamalizana.
Mm. Mm.
Mm.
Na ukiwa mgonjwa unakuwa mtumwa.
Ndivyo ilivyo.
Unakuwa mtumwa.
Mm. Ndivyo ilivyo.
Lazima utafute na kukaa na ugonjwa, unajua hata ukikaa peke yako ukikumbuka tu basi inakuwa shida, inakuwa shida.
Inakuwa shida. Mm.
Hauzoeleki ugonjwa.
Ah, sana.
Mm. Na unataabisha sana. Wewe uliniona kwenye ITV, sio?
Ulikuwa unahojiwa na yule profesa yule wa NEMC.
Na Profesa Onemri.
Mm. Wa NEMC yule.
Mm.
Mm. Tena ni nani, ni mtu wangu mmoja ndo aliniambia, bwana angalia ITV.
Ah.
Angalia ITV bwana. Kweli nika tune ITV nikakuona unaongea pale nini.
Mm.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiona, serikali kuwatangazeni nyinyi kwamba ni watu ambao mnaweza kusaidia hilo tatizo na likaisha, wao wanakuwa waoga.
Mm. Mm. Mm.
Wanakuwa waoga kwa sababu gani? Kwa sababu hili shirika la afya duniani likijua kwamba Tanzania imetangaza dawa hiyo au imemtangaza mtu ambaye anajua kutibu hayo, kuna vitu fulani ambavyo serikali itavikosa.
Mm. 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 Mm.
Mimi na kumbukumbu nzuri, kwa mfano yule rais wa Madagascar wakati ule wa corona aliposema sijui mimi nayo dawa ya corona sijui nini, Magufuli akapeleka ndege zikaja hapa nini.
Mm. Mm. Mm.
Yule jamaa akapigwa vita sana duniani.
Mm.
Sana.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho serikali nakiona ndio wanachokiogopa hicho.
Mm.
Ndio maana unaona wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka.
Mm.
Mm.
Na hivi vidonge ambavyo mimi napenda kuviita karanga, umevila miaka, yani ule mwaka wa kwanza kuvila ni mwaka gani?
Mm. 2000, nafikiri nilianza 2002.
2002.
Mm. Nilianza 2002 kwa sababu 2002 hiyo niliumwa sana nikalazwa Lugalo.
Mm.
Waliponifanyia check up ndo wakagundua, wakaniambia bwana anza vidonge mara moja, nikaanza.
Mm.
Hiyo 2002.
Yo, muda mrefu.
Mm. Muda mrefu sana sana. Umri wa mtu mzima.
Mm.
Mm.
Lakini nikuulize swali dogo tu, labda naweza nikapata jawabu kwako.
Mm. Mm.
Mtu ambaye umekula vidonge kama wewe kwa kipindi chote hicho, mwaka mmoja tu ile wa kuanza kula vidonge, yani huu mwaka mzima ambao umekula vidonge, acha hiyo miaka yote, mwaka mmoja tu,
Mm. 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 Mmoja tu wa kwanza.
ulikuwa una taarifa sahihi ya CD4 zako zinapanda kiasi gani kwa mwaka, viral load yako inashuka kiasi gani, damu inaongezeka kiasi gani, uzito unaongezeka vipi? Ile taarifa ukimwambia mtu atasema kweli huyu mtu alikula vidonge kwa mwaka alipata.
Anyway, hicho kitu Kinakuwa yani kupata hizo results openly kidogo inakuwa shida. Kwa sababu unapimwa, unaangaliwa CD4 zako nini, daktari ukienda kwa daktari anakuambia CD zako ziko vizuri bwana, ziko vizuri. Lakini hakwambii kwamba ulitoka sehemu fulani, sasa uko sehemu fulani.
Wewe sasa kama mtu mzima kupata ripoti yako ili mtu aweze kujua, bwana mimi nimekula ARV au nimekula dawa fulani kwa mwaka mzima, nilipata faida hii kwa upande huu, nilipata faida hii kwa upande huu. Ukuona umuhimu wewe mwenyewe kuwa na ripoti yako. Kwa mfano mimi sasa nikiomba ripoti yako naipataje? Tofauti ya maneno tunaendelea vizuri au nimekutana na wataalamu wengi na nini.
Sasa hiyo ni shida, mpaka nirudi tena kule kwenye clinic nako attend, labda nianze kuwasumbua. Labda nianze kuwasumbua bwana, mnaniambia ndio niko vizuri, kwa sababu kule kuna vitu vitatu. Kuna watu ambao wanapewa dawa kila mwezi kutokana na CD4 zao kushuka sana. Lakini kuna watu wakati ambao wao wanachukua dawa.
Hello. Nzuri. Unaweza ukanipa dakika 5 6 hivi?
Umeona, wanachukua dawa miezi mitatu. Lakini kuna watu ambao wanaitwa stables. Watu ambao CD4 zao ziko stable. Wao wanachukua dawa miezi 6 kama mimi sasa. Mimi nachukua dawa miezi 6. Ndio narudi tena kliniki. Kwa hiyo kuna makundi matatu.
Okay. Lakini swali langu hujalijibu. Tuliache kama halina jibu. Maana yake utaporudi tena hii mwaka zaidi ya 15 unatumia dawa, sio miaka 20 umri wa mtu. Ina maana huna ripoti ya ugonjwa wako, yani kama mimi nataka ripoti kwako naipata wapi? Na wewe ndio mgonjwa.
Ni ngumu kupata.
Ni ngumu.
Kutokana na wao wenyewe madaktari wanakuwa hawako transparent kusema kweli. Kwa sababu wao wanakuambia tu in general kwamba bwana okay, CD4 zako ziko stable. Kwa hiyo unakaa kwenye grupu la watu wa miezi 6. Kuna wengine wanaambiwa CD4 zao ziko normal, lakini wanakaa wanapewa dawa za miezi mitatu mitatu. Wengine wanasema wewe za kwako ziko chini sana. Wewe unapewa dawa ya mwezi mmoja. Hizo ndio ripoti ambazo sisi tunazo. Lakini kuambiwa kwamba sasa hivi wewe mgonjwa CD4 zako ziko kiasi kadhaa, au mwezi huu au miezi hii 6 zimepanda kiasi kadhaa au zimeshuka kiasi kadhaa, hiyo ripoti huwa hawatoi. Huwa hawatoi.
Ikatokea umepata negative, nini unasema?
Ikitokea nimepata negative, nitasema nini? Kwanza namshukuru Mungu. Kwa sababu huko nilikotoka, unajua umri wa miaka 20 sio masiara. Nafikiri wengine wameshapotea kwenye hii dunia. Lakini Mungu ameendelea kunihifadhi mpaka miaka 20 nakutana na wewe. Namshukuru Mungu. Shukuru Mungu. Lakini nitarudi pale kwenye kituo changu. Pale pale nitarudi. Ili kuwathibitishia kwamba, maana wao unajua wenzetu wa madaktari wanajifanya wamesoma, waga hawaamini sana dawa za hizi za miti. Waga hawaamini sana. Wapo wanaoamini, lakini in general kwamba hawaamini. Lakini sasa mimi nitakapokuwa niko negative nitakwenda kwanza kupima kwao na wao waone kwamba niko negative. Nafikiri kuna maswali wataniuliza. Bwana, wewe ulikuwa mtu wetu na hivi na hivi, umefanya hivi, umekuwa hivi, imekuwaje? Umefanyaje? Kaambia ndio hivyo kuhangaika. Kwa sababu binadamu huwezi ukawa unategemea tatizo lako ulitatue kwa njia moja. Lazima unatafuta njia nyingi za kulitatua. Kwa mimi nimetafuta njia nyingine nimelitatua.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Sawa. ITV unawaambia nini? Kwa wao ITV ndio sababu ya wao kuniona, wao kuniona.
Yani ni watu ambao wamefanya kazi moja nzuri sana. Sana, yani sana. Sio mimi tu, maanake watu wengi walikuwa wanakuangalia tayari watakuwa wamepata imani kwamba sasa maisha yao yako salama. Kweli kabisa. Yaani ni wale wa kuwashukuru sana. Tutawashukuru sana. Kwa sababu wale ndio watu walikuwa wametuonyesha njia kwamba jamani, piteni huku mtasalimika. Kuliko kuendelea kumeza hayo mavidonge hayo. Ni shida. Kwa mfano kama jana nili baada ya kumaliza kunywa zile dawa zako nikasahau kumeza yale mavidonge. Nimekuja nikasahau, nimekuja kumeza kidonge saa 8. Imagine. Yaani tena nimeamka kwenda kukojoa, ndo akili inanijia kwamba yale madawa sijayameza. Okay. Pamoja na hivyo lakini nikameza saa 8 za usiku. Hebu fikiria.
Sasa nipe dakika 5 7. Pole.
Naona bwana. Yaani hatari sana. Hatari. Alafu ugonjwa kidogo unaleta shida kwenye familia. Wakishakujua huko hivyo, wanakuisolate. Yaani hawakuoni kama ni mwenzao, wanakuona mtu mmoja. Huyu bwana mwache huyo kaathirika nini na nini. Yaani ule unyanyapaa hauwezi kuisha. Hauwezi kuisha. Sasa kwa mfano kama ndo napata negative, narudi kwenye familia naambia jamani, yule mtu mliokuwa mnanyanyapaa ripoti yake hii. Wao wana appreciate, wanaona kwamba wanaangalia kile kitu wanakiona wanakiappreciate. Wengine najua hawatakubali kutokana na imani zao za hovyo. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli.
Haya, sasa nisikilize nimalize na mimi unajua. Kwanza Ijumaa mimi sipendi kwa kweli kufanya kazi. Nimekuheshimu sana kufanya kazi Ijumaa. Ijumaa kuanzia saa 8 ndio nakubali kuonana na watu. Yaani asubuhi mpaka saa 5 nifanye yangu binafsi.
Sawa.
Inapofika saa 8 nakuwa sasa huru kuongea na watu wengine.
Sawa.
So wiki nzima nakuwa ni mtu wa watu, kuongea na watu, kuko nakosa time angalau kufanya hivyo. Sasa mimi niseme wewe ni negative kwa mujibu wa kipimo hichi. Ya kuruhusu uende hospitali yoyote ukaambia wakupime. Lakini utakuwa kuna uangalizi wangu kwa muda wa miezi Mitatu.
mitatu.
Tunapima kila baada ya wiki, lakini wewe utapima tena baada ya mwezi kutoka leo. Yaani tunahesabu siku 30. Tunapima siku 30, tunapima siku 30. Baada ya miezi mitatu sasa nitakuruhusu uende sehemu yoyote na wakati wote. Lakini kwenye kituo unachonywea dawa, ukipenda kwenda nenda, lakini lazima sharti langu mimi ni moja. Sharti langu ni moja. Vipimo hivi vikiwa expiry date yake iko tofauti, inatoa majibu tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ni mtu mzima, naomba wakupime kwenye kipimo ambacho expiry date zake ziko sawa. Kwa mfano maji 2010, kipimo 2016, sio kitu kimoja. Boksi 30 sio kitu kimoja. Maana yake ni vitu vilivyokusanywa tu na majibu yake yanakuwa sio. Kwa hiyo mimi niishie hapa, bado dakika moja. Hii video kama una WhatsApp utanitumia, nitakutumia.
Nayo WhatsApp. Kwenye namba hiyo ninayokupigia.
Hiyo utanipigia kwenye Voda. Voda ndio inakuwa na MB kila wakati kuliko Tigo. Namba yangu ya Voda. Namba yangu ya Voda unayo?
Hii ninayokupigia ni ipi?
Ya Tigo nafikiri.
Hii ya Tigo.
0752
0752 81 90
81 90 47.
47.